Bana, sisi wanyonge tunahangaika na kiukweli tunateseka, kwa sababu kila ninavyojaribu kufikiria kuhusu skukuu najikuta kwa kweli akili inagonga ukuta, kwa sababu humu mkobani nina sijui kama 5,000 au 6,000 ziwamo wamo, lakini sasa nafutaria leo sijaijua. Sasa upesa huu itabidi huu sikai huu moja kwa moja, itabidi nifanye maarifa ya skukuu, kwa sababu leo tuna mwezi 19 na ukizingatia ndo nyumba yangu ya wana, na wana siwaelewa, kutawambia kitu lakini hawakuelewi. Wao lazima wapate skukuu. Pesa yenyewe ndo hii, ilikuwa hii naenda kuchukua angalau njugu mtu leo achemshe apate cha kufungulia, lakini bana nishakubali leo bora ninywe maji tu na leo napo, kwa sababu na kesho napo sijalijua litakuwa vipi. Elfu yenyewe hii 10,000 na hii ina mipango zaidi ya 10, lakini bora acha nifanye hivyo, kwa sababu nitapopata viatu vya pea kama 4 au 2 pengine, kwa sababu viatu hii pesa ndogo, viatu yenyewe pea 2. Ingelikuwa kama mzee Sanya, Sanya yeye hana wasiwasi na skukuu, sababu leo mwezi 19 bado anaendelea na harakati zake, kwamba vekejua kwamba kesho skukuu anaweza akafanya mambo mengine, lakini mimi mnyonge, sisi wanyonge bana tunakutwa na mtihani kweli kweli, kwa sababu hapa hivi sasa mimi sina chochote. Hii 10,000 hii nikaitafute kiatu, leo nakula nini? Kesho nafanya nini? Haya bwana, acha tu bwana, mimi bora niende nikaitafute japo kiatu nije niwaekee wana ndani, ili angalau huenda nikapunguza mawazo ya skukuu. Wacha bwana, kama nitashindwa nitamweleza japo mzee Sanya atanisaidia kama akikubali, kwa sababu sisi wanyonge tunaonekana hatuna thamani mbele ya jamii. Acha bwana niende japo kwa Makame Pisi bwana. Salamu alaikum.
Vipi? Wa alaikum salam. Mamdogo, kuna njoo kidogo tuzungumze.
Naam. Haya. Itabidi nirudi nyuma maana ndo nishapapita hapo.
Lakini samahani.
Haya. Naam, leta habari.
Ah, nzuri za wapi sasa hivi naona jua kali.
Ehe, mwanangu we, jua kali lakini ndo imebidi niawe kwa sababu hivi kila ninavyokaa nimepiga hesabu nyumbani kule.
Futari huna.
Sina futari, sina chochote, lakini humu ndani nina 10,000. Nimesema nikaonane na Makame Pisi kwa sababu kesho kutwa skukuu wana wananitizama. Nimesema angalau nikapate japo kiatu kimoja, kwa sababu hii hatari. Mimi mpaka hivi sasa sina chochote. Nimazungumza hata kwamba labda mzee Sanya anaweza akakaa mpaka kesho skukuu, akaenda dukani katapata kitu. Mimi sina chochote, wanyonge tunataabika. Ba mdogo baadaye kwanza.
Ah, kwanza subiri yangu. Astaghfirullah jamani.
Je.
Unauliza leo malalamikia futari huna ya Sheikh. Ikisha sasa hivi unaniambia una 10,000 unaenda kwa Makame Pisi.
Ehe, maana hata nawe nitapoja kujia hutanigaia kitu, acha kwanza niwahi kabisa.
Ah, kwanza ndo unajua binadamu wengi hapa ndo tunapokosea.
Eh.
Kwa sababu mtu anatizama kile cha mbele naye aonekane kavaa.
Itabidi nishuke kwanza. Naam.
Lazima ushuke.
Ehe.
Kwa sababu wewe usitizame skukuu, tizama Ramadhani.
Ehe. Astaghfirullah. Naam.
Na hili ni kumi la pili.
Ehe.
Kumi la pili tunarehemewa ama tunasamehewa.
Hiyo sawa sawa.
Ushone?
Ehe.
Kwa kama tunasamehewa, wewe hapo unavyofuna unafanya makosa.
Kwa nini?
Wewe pesa unayo 10,000, tuko kumi la pili unasamehewa, lakini ndo unachuma madhambi.
10,000 esi. Ehe.
Hiyo 10,000 ungeenda kwa mzee Heri pale, ukaenda nunua haragwe nusu, najua ungepata na wanao, na skukuu ipo inakuja. Si lazima uonekane umevaa. Huu mwezi wa kusamehewa, wa kuchuma mema yote. Ushone? Skukuu wengi wanapata madhambi zaidi kwa sababu skukuu siku moja. Ushone?
Sawa sawa.
Watu wakishamaliza kuswali Idi pale nini majumati, watu wanatawanyika. Ushone?
Bwana ba mdogo Juma, ilikuwa hili sijalijua, lakini kweli wengi wetu Tunaangalia sikukuu, hatuangalii Ramadhani kwa hakika, kwa sababu mpaka hii leo utapomkuta mtu hata kama mwezi mosi, yeye anaangalia sikukuu.
Sikukuu.
Bwana, leo umeniinua kichwa, na kiukweli sendi tena kwa Makame Fisi.
Usende.
Hivi sasa hii ndaitafuta njugu nikaichemshe nije na wana, na tukijaliwa na Mungu Allah akanijalia nikaja kipata tawavisha wana sekipata, basi hii ya siku moja hii na 30 na ina rehema zake.
Ehe.
Ama leo umejua kunizindua.
Ehe, ndio tunasifiwa umati Muhammad.
Haya Juma.
Kukumbushana bwana.
Bwana baba mdogo, leo umenizindua.
Eh, ndo.